Wanasema kwamba wamewanyang'anya kwanza kikombe, kwa hiyo msimu huu kazi imeanza.
Sisi tunasema kwa kile kikombe wamechukua kikombe, lakini sio kwa halali, kwa sababu mambo tuliyofanyiwa sisi wananchi nyewe wenyewe mmeona.
Kwa nini sio halali? Mambo gani haya tuambie?
Mzize amepiga goli ya kwanza wakakataa, akapiga goli ya pili wakakataa. Unaona bwana?
Ndio.
Lakini sisi kama wananchi kwenye ligi tutakutana tu.
Nyinyi ni people.
Sisi ni mwanzo mwisho.
Nyinyi ni people, mtakutana.
Tutakutana kwenye ligi tu, kwenye ligi hamna pena.
Ndio. Lakini si mlisema mmepiga mpira mkubwa sana wala hamjaumia.
Sisi mpira mkubwa umechezwa na wao wamekiri mpira mkubwa umechezwa. Mpaka sasa wanakiri kabisa kwamba mpira tuwapigiwa mwingi.
Ndio. Timu zote zimesajili wachezaji kwa maana vikosi vyote vimesajili wachezaji wapya. Kwa namna ambavyo umetazama kutoka upande wenu, mchezaji gani ambaye aliwafurahisha zaidi na upande wa Simba watani wenu?
Kwa upande wa wenzetu mchezaji ambaye kanifurahisha ni yule beki yule. Yule beki ni mzuri sana.
Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh ni mzuri sana. Lakini wengine wote ni majina tu.
Ndio.
Hamna kitu.
Kwa nini unasema yule ni mzuri Che Malone?
Yule bwana yule beki nilivyomuona anafanya kazi kubwa sana na ana akili sana. Yaani anacheza mpira kwa kurelax.
Kwa hiyo kweli ni ukuta wa Yeriko.
Ule ni ukuta wa Yeriko, lakini kwa forward yetu tunavunja ule ukuta.
Mbona mkuvunja Satanga?
Tulivunja, wewe uliona? Tulitikisa nyavu mara mbili. Lakini bado ilikuwa yetu.
Ndio. Jumapili mnakwenda kucheza mchezo wa awali kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Naam.
Unaonaje mchezo dhidi ya Asas kutoka Djibouti?
Huu mchezo mwepesi sana. Yaani kwa raundi hii huu mchezo mwepesi sana. Yaani hii yaani kama mazoezi kupasha mwili tu.
Kama mazoezi tu. Ndio.
Ndio kabisa yani.
Kwa nini unasema mwepesi? Kutokana na kikosi chenu ambavyo mlisajili au kutokana na mwaka jana mlifanya vizuri, mlifika katika hatua ya finali kombe la shirikisho?
Yaani kwa kikosi ni kizuri, alafu kaangalia timu yenyewe. Hii timu ambayo tunacheza nayo ni timu ndogo sana tu.
Ndio.
Ni timu ndogo.
Timu ndogo.
Ni timu ndogo.
Wanasema mpira unadunda lakini dakika 90.
Mpira unadunda lakini mpira udunde kwenye maji. Umesikia? Mpira unadunda lakini kwa ile timu mapema tu watakufa.
Ndio.
Mapema sana watakufa.
Tuzungumzie katika eneo lenu la ushambuliaji. Msimu wa mwaka jana mliweza kufanya vizuri sana chini ya Fiston Kalala Mayele. Vipi msimu huu kwa namna ambavyo mmesajili wachezaji kama wakina Hafizi Konkoni, unadhani wataweza kukizi ile haja yenu kwa maana ya ufungaji wa mabao?
Kwa kweli kwa hilo inabidi tukiri. Kwa kweli kwa safu ile ya mbele kwa kweli bado watuangusha.
Kwa nini bado wanawaangusha?
Kwa kweli ukiona nafasi nyingi zinatengenezwa lakini mabao hayapatikani. Lakini nadhani viongozi wanaliona hilo, wataifanyia kazi.
Ndio. Wewe vipi ukiacha uongozi, wewe unaweza ukashauri nini sasa kama mdau, kama shabiki, kama mwanachama?
Mimi ambacho nashauri dirisha dogo watafute striker ambaye anaweza akaendana na aliyotoka Fiston Kalala Mayele. Watafute mtu kama yule pale.
Konkoni hatoshi?
Yule bana hata tumpe muda. Kwa sababu ndio tumeona mechi moja tu. Hata tumpe muda.
Musonda na Mzize?
Musonda ni mzuri akitokea pembeni lakini asicheze kama striker.
Ndio. Sasa yeye ndio striker sasa hivi mwalimu anamsimamisha ndani.
Sawa yule ni striker lakini wewe mwenyewe unamuona. Yule Musonda ni mzuri akitokea winga. Akitokea winga ana madhara makubwa kuliko akicheza kama striker.
Maana akicheza ndani maana tayari idadi ya magoli mnapunguza hapo.
Wewe mwenyewe unaona kabisa yani Musonda kweli ana force na nini lakini umaliziaji unakuwa ni mgumu sana kwake.
Ndio. Tathmini yako fupi kwa mchezo wa jana uliochezwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Umeuonaje? Mnyama anaunguruma Manungu.
Mnyama ameunguruma lakini anaunguruma mnyama lakini madhara yake ni madogo sana. Yaani mnyama kama mnyama tunamzoea sisi sio yule. Yule mnyama yule timu yao unaona.
Ule mnyama kama Mtibwa angekuwa kwa makini sasa tungeongea mengine saa hizi, kwa sababu kama nafasi wametengeneza Mtibwa, umeona, lakini kutumia zile nafasi ndio ikawa shida, lakini mnyama ametumia tu ukubwa wake.
Wakati game inachezwa wanasema watu nyinyi mliumia zaidi kuliko mashabiki wa Mtibwa, ni kweli?
Sisi kama Yanga sisi hatujaumia kwa sababu hawa wenzetu bwana, hawa makolo wamesajili, lakini wamesajili majina, mpira hawachezi.
Kwa hiyo vipi mpira wa Robertinho? Manake anakuja hapa alikuwa anaita Samba Loketo. Msimu huu mnaonekana pamoja mashabiki kama walizishwi na soka lake.
Ni kweli, labda kwa hilo labda tumpe mshabiki wa Simba alisemee. Kwa mimi kama mimi kweli mpira wao hauridhishi kwa jinsi walivyosajili na jinsi mpira unavyochezwa tofauti, kwa sababu tulitegemea labda tutaona mpira mkubwa, sababu ukiangalia kuna wachezaji kweli wenye majina makubwa eh?
Kama nani hao?
Ukimwangalia mtu kama Ngoma, umeona Ngoma unajua ni mchezaji mkubwa. Ngoma amepita timu kubwa kubwa sana, lakini mpira wake tu wa kawaida tu. Ila sisi kama Yanga ndani Afrika tumechukua kwanza machali wananchi, matalii tu yani, damu zinatembea vibaya mno.
Yeah. Wananchi mmechukua machali. Namba 2 pale nani mmemchukua?
Namba mbili tunamchukua yule yao yao yule nani yule yao yao
Yao yao.
yao yao
Namba 3.
Namba tatu tumemchukua namba tatu tumemchukua kijana wa Tanzania Kibabage, ana mwendo kama radi ya Sumbawanga.
Hapo ndani katikati.
Ay, usongee hapo.
Nisongee.
Usongee. Ndio kuna mtu mmoja walisema kwamba amesha anaitwa Nungu Nungu.
Jonas.
Yule mtu hatari sana. Anapiga pasi hapa hapo na Mbagala.
Hapa namba nakuja juu kidogo hapo, kutoka chini unakuja juu kidogo.
Inamfikia mtu. Sasa hapo umenivuruga hapo. Hapo umenivuruga. Hapo umenivuruga.
Kwa nini
Mtu kamepanda. Hapo.
Nani yule?
Hapo umenivuruga hapo. Hapo bwana, kuna pale juu kuna mtu mmoja bwana. Unamjua Maxi?
Max Nzengeli.
Yule mtu hatari sana yule.
Discipline teacher.
Yule mtu hatari.
Msimu huu atatafuta.
Kama mimi na wasiwasi naye yule.
Kwa nini?
Tunafanywa kama tumefanywa kama Mayele. Mwakani tuko naye yule.
Mwakani atoboi yule.
Yule hata atoboe.
Kwa nini una wasiwasi?
Watamchukua tu watu wenye nani zao, si unajua?
Simba watamchukua.
Simba hawezi. Simba hawezi. Simba kununua mchezaji pale Yanga hawezi. Hawezi kuchukua pale mchezaji.
Haya, tumalize juu hapo.
Juu pale. Juu pale kabisa, juu pale kabisa.
Karibu na juu hapo.
Pale. Pale bana. Pale bana kuna mtu mmoja pale. Anaitwa nani yule? Anaitwa
Pacome.
yule mtu bwana yule, ile mechi ya nani kanifurahisha sana. Alivyoingia tu nikaona makolo wote wakarudi nyuma. Kajua kumbe huyu mtu ana hatari. Kasema lakini hawa kwenye ligi tukikutana watakufa nyingi mzee wangu.
Kwenye ligi.
Watakufa nyingi. Watakufa nyingi.
Shukrani.
Sana. Asante, asante.